Andika kichwa cha habari au somo linaloitwa mtazamo. Sema nami mtizamo au mtazamo. Kwa sauti tena, mtazamo. Amen. Jambo hili si geni machoni au masikioni kwako au katika maisha yako ya kawaida. Jambo linaloitwa mtizamo maana yake nini? Tuanze hapo. Tufahamu kwanza maana ya neno mtazamo. Mtazamo yamkini ukawa na tafsiri baadhi, lakini naomba fuatana nami kwa tafsiri zifuatazo. Tafsiri ya kwanza, mtazamo ni hali ya ndani ya kuona jambo au kitu au mambo fulani, ambapo upelekea wewe waweza kusema kwa namna nyingine ni macho ya ndani ambayo yanamwezesha mtu au kumrahisisha mtu kuliona jambo au kulichukulia jambo. Mtazamo, narudia, ni hali ya ndani ya kuona jambo au kitu, au waweza kusema ni macho ya mtu ya ndani ya kuweza kuona jambo na kuweza kulitafsiri au kulielewa. Sasa hivi nimesimama mbele yenu. Kwa jinsi ulivyo una uwezo wa kuona, si ndio hivyo eh? Wote tuna macho. Sawa, kuna wengine wamejaliwa wanavaa miwani, kuna wengine hawajavaa miwani. Wote si mnaniona? Lakini kwa namna ya unavyonichukulia haitalingana, au utakavyonitafsiri haitalingana. Muonekano kama nilivyovaa, sawa eh? Mwingine wote mnaniona nimevaa kama nilivyo na nifanye misa mwageni, lakini the way utakavyonichukulia mama na atakavyonichukulia mwingine sivyo, na atakavyonitafsiri kwa ujumla kwamba kwa mtiririko huu huyu mtu si mwongeaji sana, huyu mtu atakuwa ni mwalimu, huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye elimu yake itakuwa ni kiwango fulani. Tayari mtu mwingine ashanijaji hapo, sawa eh? Tayari ashahitimisha ya kujua kwamba mimi ni mtu wa namna gani, na katika kutafsiri hamtalingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtizamo huo huo sasa hupelekea kutafsiri baadhi ya mambo ambayo yataleta matokeo katika maisha yako. Hayo matokeo yanaweza akawa mazuri au mabaya katika hiyo hiyo tafsiri ya mtizamo ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtizamo si jambo la kulichukulia kiwepesi wepesi au la kikawaida kawaida, kwa sababu lina mchango mkubwa sana katika maisha ya mtu, aidha kumpa ushindi au kumpa kushindwa katika kila jambo ambalo analifanya mwanadamu awaye yeyote ambaye yuko chini ya nchi ya dunia. Sasa mtizamo ndiyo inapelekea kutoa hatima ya maisha na matokeo ya mtu binafsi. Kila itopo leo mtu ambavyo aidha anafanikiwa au anashindwa ni hutokana na mtizamo anaokuwa nao wa jambo au katika kutatua jambo au katika kukabiliana na jambo fulani. Yamkini mbele yako unakuwa unapambana na kikwazo au vita fulani ambayo unapambana nayo. Sasa kutokana na mtizamo ambao unakuwa nao inaweza kupelekea wewe kurahisishia upate ushindi au kupelekea wewe kupata kushindwa. Bwana Yesu sana. Sasa katika hiyo tafsiri, na nikawekea mfano katika mazingira ambayo nimejielezea mimi mwenyewe, tunapaswa kuwa makini katika eneo hilo la mtizamo. Bwana Yesu sana. Na nilienda kidogo mbele kwamba kuelezea kuna mchango katika maisha ya mtu yanayotokana na mtizamo alionao. Na kuna eneo moja ambalo utajikuta kwamba kwenye Biblia inasema kwamba mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo. Na asubuhi ya leo katika kipindi cha maandiko na wanafunzi, mwalimu aliyesimama kufundisha leo alielezea kitu kinaitwa nafsi. Naomba tujikumbushe kidogo. Nafsi ni nini?
Nafsi ikoje na nafsi ina sifa gani? Katika kukumbusha eneo hilo, nakumbuka kwamba mwalimu alielezea kwamba nafsi ina hisia, si ndio hivyo? Ina hisia. Nafsi pia ina nini? Ina akili. Nafsi ina nini kingine? Utashi. Sasa tunapozungumzia mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo nje. Maana yake nini? Utakavyokuwa una mtizamo wa ndani hupelekea matokeo ya nje ambayo yanajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni rahisi kama una mtizamo ambao ni uko hasi, maanake mambo yako sasa yatakuwa ni ya kushindwa shindwa. Kama una mtizamo chanya, mambo yako sasa yatakuwa ni ya ushindi, ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maeneo haya tuliyoongelea, kumbe mtizamo una mchango mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu awaye yote, na una matokeo makubwa sana katika mazingira yoyote ya maisha ya mwanadamu awaye yoyote aliyezaliwa chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye Biblia. Kuna baadhi ya maeneo tunaenda kusoma na kujifunza kwa uhalisia ambayo yale yaliyopitia wenzetu yalileta matokeo ambayo yalikuwa ni halisi, yalipelekewa na kutokana na sababu ya mtizamo ambao waliokuwa nao. Twende katika kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13. Mmoja anaweza kanisaidia kusoma kwanza mstari wa kwanza mpaka mwisho. Naweza kaendelea pia hata mlango wa 14 ataishia sehemu nitakapokumwambia aishie. Naomba tafadhali mpe mtu maiki asome kwa uweledi na kwa kusikika.
Hesabu 13 mstari wa kwanza anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila za baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya: katika kabila ya Rubeni, Shamua mwana wa Zakuri; katika kabila ya Simoni, Shafati mwana wa Hori; katika kabila ya Yuda, Kalebu mwana wa Yefune; katika kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yusufu; katika kabila ya Efraimu, Yoshea mwana wa Nuni; katika kabila ya Benyamini, Palti mwana wa Rafu; katika kabila ya Zabuloni, Gadieli mwana wa Sodi; katika kabila ya Yusufu, yani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi; katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gemali; katika kabila la Asheri, Sethuri mwana wa Mikaeli; katika kabila la Naftali, Nabii mwana wa Wofsi; katika kabila ya Gadi, Geuli mwana wa Maki. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kupeleleza nchi, na hiyo Yoshua mwana wa Nuni, Musa akamuita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkaitazama nchi ni namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi walioikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ni msitu au sivyo. Iweni katika moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini ya Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Ahimani, Sheshai na Talmai wana wa Anaki waliokuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani ya Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote wanaoonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa nchi hili ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na hawa watu, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakisema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu walioikaa, na watu wote walioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tulioona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Ishi hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia athari za mtizamo ambao matokeo yake yanajileta, ambayo yanajielezea eneo hili. Hapa tunaona mtizamo wa aina ya kwanza, mtizamo hasi. Bwana Yesu sana. Mungu aliwatuma, alimwagiza Musa awateue watu tena wenye sifa, wakuu katika kabila. Maana yake tunaposema wakuu, maana yake weledi, ambao ni kama viongozi, maana yake walioonekana kwamba ni wako smart. Bwana Yesu sana. Na wenye ufahamu mkubwa, wenye uzoefu katika mazingira ya kuweza kuleta taarifa. Bwana Yesu sana. Maana fani ya upelelezi, kwa jina lingine inaitwa ushushushu, ukatuletee taarifa zilizo sahihi. Taarifa hizo zituletee, ukishatuletea tuzifanyie kazi, ambayo hiyo kazi sasa ituletee manufaa. Bwana Yesu sana. Katika eneo hili Musa akatekeleza katika kuwateua watu ambao waende kwenye kuifanya hiyo kazi, na akateua kila kabila mtu mmoja, na hao watu wakaenda kuifanya hiyo kazi. Sasa kundi la kwanza walileta matokeo ambayo, cha kwanza wakasema kwamba ile nchi ni nzuri, ile nchi ina asali na nini na maziwa, na wakaleta ushahidi ya kwamba una matunda na kila aina ya mazao ambayo ni mazuri, wakaleta na ushahidi. Kumbuka hapa imeelezea kwamba zabibu kichanga kimoja wakabeba watu wangapi? Hebu imagine hiyo ni zabibu ya aina gani? Wakaleta na makomamanga kwa ushahidi ya kwamba ile nchi ni nini? Ni nzuri, ni njema. Kama alivyosema Mungu, ile nchi ambayo urithi ni nzuri, ina asali ya maziwa na ina rutuba, ina matunda. Ni kweli walileta hiyo taarifa, lakini wakaingizia neno lakini. Bwana Yesu sana. Neno lakini manake linaleta mashaka ndani ya nini? Ya nafsi yako, ndani ya ufahamu wako, ndani ya inakuletea picha ya kushindwa, picha ambayo si nzuri, picha yenye kasoro. Bwana Yesu sana. Waliposema lakini ile nchi ina nini? Ina majitu marefu ambayo sisi kwayo tunaona kama nini? Mapanzi. Na ile nchi inawala kama ina mazao, kama ina maziwa, kama ina matunda. Huko kula watu wanakulaje? Vyakula hamna. Hiyo ni picha ya mtizamo ambao waliokuwa nao, wakajipiga picha, wakapata mtizamo kwamba kwa mazingira haya sasa, wakaanza kuelezea vitu ambavyo si vya kweli. Hivyo basi, ukiwa na mtizamo hasi, mtizamo mbovu, mtizamo mbaya, utajijengea picha ya vitu ambavyo havipo. Na hata kumuona Mungu sasa si wa kushinda, bali ni wa kushindwa. Utaanza kumlinganisha Mungu au uweza wa Mungu na vitu ambavyo vya kibinadamu. Bwana Yesu sana. Na italeta hofu ndani ya maisha yako, italeta hofu ndani ya jambo ambalo unataka kulifanya. Ahadi nyingi umeahidiwa, yamkini ya uponyaji, ya kufanikiwa, ya kuinuliwa ndani ya mwaka 2022. Lakini kutokana na mtizamo wako hasi utakaokuwa nao, utaanza kujiona kwamba hilo jambo ambalo umelipanga huliwezi tena. Bwana Yesu sana. Yamkini uko kwenye masomo, yamkini unataka kuanzisha biashara, yamkini unatafuta kazi, yamkini una project ambayo itahitaji mtaji, itahitaji labda maarifa fulani. Lakini ukianza kujitafakari kwa mtizamo hasi, maana yake utaanza kusema kwamba hili jambo haliwezekani. Sasa hata unaanza kusahau hata ahadi za Mungu, ambaye Mungu yeye tunasema ni mweza wa Wa yote. Sasa kama uko na mtizamo hasi, maana yake utapelekea kuona kwamba hata Mungu hawezi katika hilo jambo ambalo ni jambo lidogo. Bwana Yesu sana. Sasa kwa matokeo haya wapelelezi wakagawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Hao wa kwanza walileta taarifa ambazo si sahihi na ni taarifa ambazo za kushindwa. Wakasema ile nchi hatuwezi kuiendea, hatuwezi kuitawala, hatuwezi kuingia kwenye ile nchi kwa sababu ina vipingamizi vya watu waliopo mle ni wakubwa, warefu, Waanaki, ambao kwao sisi tunajiona ni vidudu yani. Ni kweli walikuwa vipanzi. Bwana Yesu sana. Ila ilitokana na mtizamo wao kwenye akili zao na fahamu zao. Bwana Yesu sana. Hivyo hata wewe mwenyewe siku za leo una uwezo wa kujijengea picha, kujifananisha na kujilinganisha hilo tatizo unalokabiliana nalo, ukajiona kwamba wewe si huwezi, ni wa kushindwa. Bwana Yesu sana. Ukiendelea katika mlango wa 14, hebu endelea kidogo.
Nayo inasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, wale waliotoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote.
Amina. Matokeo ya mtizamo hasi ilipelekea sasa watu waipokee ile taarifa kwa majonzi. Bwana Yesu sana. Kwa huzuni, kwa kupata picha kwamba sasa sisi si wa ahadi ile tena na hatuwezi kuingia kwenye hiyo nchi. Sasa hata siku za leo, labda niweke mfano, mzazi au baba pale nyumbani, likatokea tatizo, hupaswi kuonyesha kwamba haiwezekani, ila uwe na mtizamo wa kuleta matumaini ndani ya familia. Yamkini kuna hela hamna, kuna uhaba wa chakula, yamkini pesa hazipo, lakini hasilani hupaswi kusema tutakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kiongozi wa familia hupaswi kufanyaje? Kusema jamani, haiwezekani, hapa tutakufa, bali ni kuleta neno la matumaini ya kwamba yuko Mungu mweza wa yote. Hata katika hili yupo Mungu mweza wa yote, tumtumainie yeye. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ni kutokana na mtizamo wa namna unavyoliona jambo, namna unavyolichukulia jambo. Na hao walioleta taarifa ambazo za hasi zilipelekea wana wa Israeli wafanye maamuzi yafuatayo. Endelea kusoma msomaji pale ulipoishia.
Endelea, inasema mkutano wote wakawaambia, ingalikuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingelikuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu na mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa wao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena kwa mkutano wote wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakuja kwa upande wa pili wenye mtizamo chanya, mtizamo mzuri. Bwana Yesu sana. Wao walienda kinyume na maneno ya wale wenye mtizamo hasi. Musa na Yoshua na Caleb wakasema, kama Bwana ameridhia sisi kuingia katika hiyo nchi, na ni kweli nchi ni nzuri, ina maziwa na asali, sawa, ina majitu makubwa, lakini kama Bwana ameridhia sisi tuingie, anasema na tuipandie ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watu watakuwa nini? Wakati wale wa kwanza walisemaje? Inawala watu pamoja na wao ambao ni watu. Lakini hao wenye mtizamo chanya wakasema nini?
Watakula chakula kwetu, manake sisi tutawashinda. Bwana Yesu sana. Na ndivyo ilivyo hata nyakati za leo. Unapokutana na tatizo, usilipe nafasi tatizo likakumeza, bali wewe lile tatizo ulione kama fursa ya kumtukuza Mungu wako ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulione fursa kwa sababu unaye Mungu muweza wa yote, Mungu ambaye hajawahi kushindwa, Mungu ambaye aliweka njia baharini ambapo aliyagawanya maji kuwa yakapenya yakawa nafasi ya kuweza kupita wana wa Israeli, ambaye yeye Mungu aliwapa chakula jangwani wana wa Israeli, Mungu ambaye aliwapa kuona wale ambao sioona, Mungu aliyewafufua ambao ni wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni jambo gani kwako wewe unaliona ni gumu la kuwa na kuona kwamba ukashindwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo nafasi ambayo ya kuweza kuangalia fahamu zetu katika kuweza kutafakari. Je, tunatafakari katika mlengo upi? Tuna mitizamo ya aina gani? Hapa maeneo haya wenzetu waligawanyika katika maeneo mawili. Wale wenye mlengo wa kushoto wa kuwa na mtizamo hasi, ilipelekea sasa wana wa Israeli watamke maneno magumu, waanze kulia, waanze kunungunika, waanze kukumbuka Misri tena, waanze kusahau ahadi ya Mungu ya kwamba atawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu sana. Lishukuriwe jina la Bwana kwamba hawa wawili ambao kwa idadi iliyopelekwa kule kwa makabila ya 12, ina maana hawa wawili sasa waliweza kuonyesha kwamba yupo Mungu ambaye anaweza na ahadi zake ni amina na kweli. Sasa ukiendelea kusoma pale mbele, endelea msomaji wangu, malizia kipengele ambacho kinafuata pale, utaona ya kwamba Mungu mwenyewe sasa aliamua kujidhihirisha, kuwafunika wale watu ili wasipate madhara kwa wale watu ambao wenye mlengo hasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia kusoma hapo.
Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara zote hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo wana wa Misri watasikia habari hiyo, na kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao, kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe u Bwana kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani.
Amina. Asante sana, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu aliamua yeye mwenyewe binafsi kudhihirisha tena, kuthibitisha kwamba alichokisema ni amina na kweli. Kwanza akashuka kuweza kuwatetea wale waliokuwa na mtizamo chanya, mtizamo mzuri, mtizamo wenye imani, mtizamo wenye matumaini, mtizamo wa kuona ushindi, mtizamo wa kuona mafanikio, mtizamo wa kuona Mungu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akajidhihirisha kuona kwamba akaelezea kitu, kwa nini hao wanadamu kunidharau hadi lini? Maanake ni dharau sasa. Bwana Yesu sana. Maanake ni kitu halisi Mungu kasema, lakini wewe unaona kinyume na vile ambavyo Mungu anavyoona. Bwana Yesu sana. Wadhani wale wenye mtizamo hasi, ni kitu gani kilipekea mtizamo huu? Wala si malaika aliyowaambia, wala si shetani aliyowaambia, wala si Mungu aliyowaambia, ni wao wenyewe kutokana na mtizamo waliokuwa nao. Sasa na sisi ni wanadamu wa kawaida wa nyakati hizi za leo. Kama tunajifunza kwa wenzetu ambao waliopita, waliishi, walipewa jukumu hilo la kwenda kuipeleleza nchi na kuleta taarifa ambazo zenye kuleta manufaa, lakini wakaleta mtizamo ambao si wa kuleta manufaa na kuleta uharibifu na manunguniko na huzuni. Nasi leo tunapaswa kuwa makini katika mitizamo tulionayo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu sana. Hata katika maeneo yetu ya utumishi, tuna mitizamo gani katika eneo la kumtumikia Mungu? Je, tuna mitizamo ya kuona kwamba tunamtumikia tu mchungaji? Yamkini tuna mitizamo tu ya kuona kwamba tunamtumikia tu watumishi tulionao. Lakini tuko na mitizamo chanya ambayo tunamtumikia Mungu aliye hai. Hata ahadi zile ambazo Mungu ametuahidia Tunajikuta kwamba ni za ushindi na tutafanikiwa. Bwana Yesu sana. Yamkini si leo umepata, ipo siku utapata. Bwana Yesu sana. Na Mungu tumeamini kwamba hachelewi wala ahadi zake ni amina. Na sasa hiyo mashaka inatoka wapi? Wasiwasi huo unatoka wapi? Huo uoga unatoka wapi? Bwana Yesu sana. Kama Mungu tunayemtumikia yu hai na anaweza yote, hayo mashaka yanatoka wapi? Hivyo tupone katika mitizamo tulionayo. Bwana Yesu sana. Tupone katika mitizamo tulionayo kwa sababu athari zake ni kubwa katika maisha yetu ya kawaida. Nije katika hali ya kawaida, mifano ya kawaida. Jamani, tuangalie matajiri waliofanikiwa nyakati za leo. Hivi ni wale ambao wenye elimu kubwa? Twende kwenye hali ya kawaida. Wale waliofanikiwa wana pesa nyingi, wana mali nyingi, ni wale wenye elimu kubwa. Wengine wametoka katika nyakati mazingira magumu, familia ya dhaifu, familia ya kimaskini, lakini walipokuwa na mitizamo chanya, mitizamo mizuri, waliona matatizo kuwa fursa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kutatua matatizo ya watu, kuona matatizo ni sehemu ya fursa, kwako mafanikio yatakuwa ni kitu cha kawaida. Na utawaajiri wale ambao wenye elimu kubwa, wenye ujuzi mkubwa, wenye maarifa makubwa, kwa sababu ya kwamba wewe ulitatua matatizo yanayozunguka jamii. Bwana Yesu sana. Hivyo tushughulikie kwanza mitizamo yetu tulionayo ya kuangalia matatizo ni kwamba ni fursa. Kwamba ikitokea jamii inalalamika kuhusu jambo fulani, wewe usiungane nao katika kulalamika. Wewe tafuta suluhu, tafuta majibu, tafuta mwafaka. Bwana Yesu sana. Kwa sababu hata ukinung'unika, ukilalamika haitasaidia. Bwana Yesu sana. Kama unamtumainia Mungu aliye hai, Mungu ambaye mwenye majibu, Mungu ambaye ni muweza yote, basi uwe na mtizamo wa kwamba inawezekana katika pale ambapo isipowezekana. Ona kuwezekana pale katika mazingira ambayo hakuna jibu. Bwana Yesu sana. Na ndivyo ilivyo hata kipindi hiki cha nyakati za leo. Matatizo mengi yameshapita. Mwaka jana iliibuka kitu kinaitwa corona. Lakini lishukuriwe jina la Bwana, kiongozi ambaye tulikuwa naye kwa nyakati zile, kwa awamu ile, cha kwanza alituondoa nini? Hofu. Kwa nini aliondoa hofu? Hofu ni silaha moja ambayo inayomwangamiza mwanadamu kwa namna ambayo haina gharama sana, lakini madhara yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaingiza hofu kwenye jambo lako, tarajia kushindwa. Lakini ukiingiza ile hali ya kuona kwamba ushindi upo, kuondoa mashaka, ukaondoa mashaka, ukaondoa wasiwasi, ukajitia nguvu, ukasema kwamba hili linawezekana. Yupo Mungu mwenye muweza, yupo Mungu anayefanikisha, yupo Mungu anayeinua, yupo Mungu anayeponya, yupo Mungu anayetupa majibu, yupo Mungu anayeokoa, yupo Mungu anayeleta matumaini, yupo Mungu anayetupa majibu ya maisha yetu, yupo Mungu ambaye wa nyakati zote, nyakati za kupata, nyakati za kukosa, nyakati za matatizo, nyakati za furaha, nyakati za amani, nyakati za migogoro, nyakati za vita, nyakati za utulivu, yupo Mungu muweza yote. Ndipo utajikuta kwamba maisha yako yanaishi katika mazingira ya ushindi. Hata nyakati ambazo huna hela, utatembea kama una hela, kwa sababu unajua ya kwamba ipo nyakati za kukosa. Paulo alisema kwamba ninamjua Mungu nayemtumikia na nimejifunza katika nyakati zote, katika nyakati za kukosa, katika nyakati za kupata, katika nyakati za kushiba, katika nyakati za kuona njaa. Bwana Yesu sana. Na akatutia moyo kwamba naweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Watu wa Mungu, jambo la mtizamo si la kupuzia. Jambo la mtizamo si la kuchukulia kirahisi. Jambo la mtizamo lina madhara makubwa katika matokeo ya maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu sana. Jioni ya leo tumekumbushana katika eneo hili la mtizamo. Hebu nenda katika maisha yako ya kawaida. Kuna baadhi ya maeneo ulishindwa, si kwamba haukuwa na pesa, hapakuwepo kwamba haukuwa kwamba una afya, ulikuwa na afya nzuri. Haikuwa haimaanishi kwamba hukuwa na akili, ulikuwa na akili timamu. Bwana Yesu sana. Lakini uliingiza mtizamo ambao kuliona jambo lile unalokabiliana nalo ni jambo ambalo linakupelekea kushindwa. Sasa kuanzia leo sasa geuza fahamu zako, Geuza fikra zako, geuza mtizamo wa kuona mambo kwamba kuna ushindi, kuna kuwezekana, kuna majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijieleze kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, maisha wanasema ni kuamua na kupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupanga ni kuamua na kuamua ni kuchukua hatua, kuthubutu. Mwanzo mwa mwaka kila watu wanakuwa na matarajio mengi, si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Huwa tunakuwa tunajitathmini kwamba mwaka uliopita nilipanga kufanya nini na nimeshindwa wapi na sababu zilizopelekea kushindwa ni zipi. Ndipo unapomwendea Mungu sasa, Mungu, naomba nisaidie katika eneo fulani sikufanya vizuri, naomba nisaidie nifanye vizuri zaidi. Bwana Yesu sana. Na ndipo unapopewa mwaka mwingine kuanza, ndio mwaka kuanza sasa kwa upya kusema kwamba sasa na mikakati yangu kwa mwaka huu nitashughulikia A, B, C, D. Kwa wale waliosoma uchumi kuna neno linaitwa scarcity. Bwana Yesu sana. Scarcity ni neno kwa Kiswahili uhaba wa resources, yani kama vile wanaita nini? Rasilimali eh? Lakini mahitaji ni mengi, rasilimali ni chache. Tunaposema scarcity ya uhaba wa rasilimali, maana mwanadamu ili aweze kufanikiwa katika jambo anataka kulifanya, anatakiwa atengeneze scale of preference. Scale of preference maana yake list ya mahitaji na vipaumbele, kwamba muda ni masaa 24. Wote tunaishi ndani ya masaa, wote, awe mtoto awe mzee awe kijana, walika lote, wote tunaishi katika masaa, wote tumepewa masaa. Sasa utaamua wewe uamke saa ngapi, ule saa ngapi, ukaoge saa ngapi, uende kazini saa ngapi. Ingawa wale walioajiriwa, ili kuondoa huo uhuru wa kufanya vitu vinavyotaka, mwenye kampuni anakuwekea muda. Ofisi itafunguliwa saa 2, itafungwa saa ngapi? Labda saa 8 au saa 12. Vyovyote vile. Walio serikalini mnafunga saa ngapi ofisi? Naam. Saa 9:30. Amen. Sasa basi, kama muda ni masaa 24, sasa wewe mwanadamu umepewa uhuru ndani ya masaa 24. Ufanye vitu gani, ukimbizane navyo, mwisho wa siku wanasema mahesabu ni jioni, si ndio hivyo eh? Ulichopata na matumizi yako na kinabaki kitu gani? Sasa hapo kwenye muda tunatofautiana kwa matumizi. Sasa ili kitu ukipe thamani au upate value, kwamba unajipa thamani vipi, unajiongezea thamani vipi kutokana na mambo unayoyafanya. Na mambo unayofanya yanapelekea na mtizamo ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kumuona mchungaji si bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumuona dokta eh? Kuna gharama. Kwani dokta ni mwanadamu sio mwanadamu? Mchungaji ni mwanadamu sio mwanadamu? Kwani mchungaji hajasoma? Kasoma hajasoma? Dokta naye amesoma. Sasa kwa nini kwa mchungaji kuwe free, dokta kuna gharama? Kuna vitu vinapelekea, au wale ma consultant wale washauri. Kuna vitu unatakiwa ujiongezee thamani, kuna thamani. Kama Mungu naye ni wa thamani, kwa nini Mungu tunamchukulia kama ni bure? Kama ni free? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ina maana inategemeana na mtizamo wako wewe katika ile jambo unalotaka kulifanya. Bwana Yesu sana. Ukiwa na mtizamo chanya katika jambo lolote, na matokeo yake asilimia kubwa itakuwa ni chanya. Bwana Yesu sana. Hivyo nilikuwa natepeka katika mfano wangu mimi kwamba ndani ya kuanza mwaka sasa huwa najitathmini. Na tathmini huwa inapelekea na uhalisia wa maisha. Kwamba sifanyi vitu ambavyo havionekani, havijidhihirishi. Bwana Yesu sana. Na ndivyo ilivyo. Nani alishawahi kusikia mtu amekaa sehemu, bwana, unafanya nini hapa? Ah, napoteza poteza muda. Ushasikia huo msemo? Eh? Ushasikia msemo? Mtu kakaa sehemu anasema, anasemaje? Nipo hapa tu napoteza poteza muda. Nikuulize swali. Hiyo lugha ya kupoteza poteza muda, huyo mtu kakosa kitu cha kufanya? Eh? Vitu vinakosekana vya kufanya. Lakini katika mtizamo wake yeye amejikuta kwamba upo muda wa kufanyaje? Wa kupoteza. Maana kupoteza, wazungu wanasema time is muda ni pesa. Je, utatengenezaje pesa katika muda uliopewa?
Kama wewe una muda wa kupoteza. Sasa mwisho wa mahesabu ya kujitathmini sasa ndipo tutajikuta kwamba ndani ya masaa 24 kuna mwingine kapata, kuna mwingine na kilichopelekea kupata ni yule aliyekuwa na mtizamo hasi kwamba katika kipindi kile cha ule muda ambao upo alitafuta kitu cha kufanya, na katika kutafuta kitu cha kufanya alitatua tatizo ambalo linamkabili mtu au yeye mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyote tunavyovitumia hapa ni watu wametatua matatizo. Aidha umekaa ni kutokana kwamba hiko kiti kalio linatakiwa likae. Kama tungesimama ibada nzima wote tunahubiriana, umesimama muda mwingi, tungechoka tungepata matatizo ya miguu. Wengine wana kilo nyingi, ukisimama kwa muda mrefu inapelekea joint kufanyaje? Kuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vyombo vimetengenezwa ili kurahisisha. Mimi sauti ningeongea bila mic ningepata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi balbu kuna mtu ametatua tatizo la giza. Kwa hiyo kila unachokiona kuna mtu alifanyaje? Alishughulikia tatizo kuwa ni nini? Ni fursa kwake, alipata nini? Pesa. Na alianza na mtizamo. Bwana Yesu sana. Hakukimbia tatizo, bali alilikabili tatizo akalitatua. Alianza na mtizamo. Unaona nini katika hilo jambo? Unaona nini katika huu mwaka? Je, ni mwaka wa mafanikio? Je, ni mwaka ambao kuna matatizo mengi? Basi haya matatizo ya kupelekea wewe kushindwa, kutafuta sababu. Kitu gani kinaendelea sasa hivi? Mfumuko wa nini? Ambayo inapelekea kutokana na uhaba wa nini? Ambao mafuta yanasababisha baadhi ya viwanda, mitambo na vifaa mbalimbali viweze kuweza kufanya kwa uzalishaji kwa gharama ambayo ni kubwa kutokana na uhaba wa nini? Nikuulize swali, hata mafuta ya kula jamani, kwani mafuta ya kula yanatoka nje? Si tunalima? Kalima alizeti, kama ni msimu wa kulima alizeti, lima alizeti, kamua, uwe na akiba mafuta ya kwako mwenye binafsi nyingi, uza tupate pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana wale mnaolima. Natamani sana mimi niingie kwenye kilimo na Mungu anijalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na akiba. Bwana Yesu sana. Wakati wanapiga kelele wanalalamika, ulimwengu yala, wewe unasema hewala. Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Kuna anayepiga miayo, wewe unacheua, umeshiba. Bwana Yesu sana. Inaanza na nini? Mtizamo wako. Unaona nini katika jambo lolote linalokuzunguka? Unaona nini kwa Mungu unayemtumikia? Unaona nini katika maisha yako ya wokovu? Maana tumeshajitafsiri hata katika maisha ya wokovu ni maisha ya kushindwa shindwa, ni maisha ya kinyonge nyonge, ni maisha ambayo ya kilala hoi. Nimekataa hilo hali hiyo. Mimi na uzao wangu na familia yangu nimekataa, kwa sababu nilijitafakari nilikotoka, kwenye familia niliyotoka. Bwana Yesu sana. Nikafanya maamuzi, nikasema kama ilionekana kwamba kwa wazazi wangu ilishindikana jambo fulani, mimi nataka liwezekane. Kama kwa wazazi wangu hakuwepo mtu aliyeishia chuo, basi mimi nataka niishie chuo. Na ikawa haikuwa rahisi. Kama kwenye familia yangu hakuwepo aliyemiliki hata chombo cha usafiri, basi mimi niwe wa kwanza nimtukuze Mungu wangu, nitembee nikiwa nimekaa. Kama kwenye familia yangu hakuwepo mtu ambaye wa kujenga nje ya mkoa alioishi babangu na mamangu, basi mimi nikajenge miji ile mikubwa ambayo inafahamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza na kujitafakari na kuangalia, je, jambo gani ambalo linafanya tushindwe? Tunaye Mungu nayemtumikia. Nikabadilisha nini? Mtazamo wangu mimi. Sisi si watu wa kushindwa. Wale ni kutoka kwa maskini, lakini mimi sio maskini. Ninaye Mungu ambaye muweza yote, anayemiliki mbingu na nchi. Bwana Yesu sana. Yeye ambaye mwenye kumiliki dhahabu, kila kitu kinachoonekana. Bwana Yesu sana. Kama babu yako na bibi yako na babu na nani sijui walishindwa kumiliki baadhi ya vitu, basi wewe iwe ni mwanzo sasa na uzao wako, miliki kwa jina la Yesu. Nenda kafanye mabadiliko. Anza na mtizamo wako wewe binafsi. Wawekeze na watoto wako na mke wako na uzao wako. Anza kuambia tunaye Mungu muweza yote. Anza kuona katika mlengo wa kufanikiwa, si wa kushindwa tena. Tutashinda kwenye magonjwa, tutashinda kwenye uchumi, tutashinda kwenye elimu, tutashinda kwenye migogoro mbalimbali. Hata ingekuwa nguvu za giza zitujie kutufanya tushindwe, sisi tutakuwa washindi na zaidi ya kushindwa. Tunaye Mungu mweza yote. Tunaye Yesu aliyeshinda kaburi na mauti. Yesu ambaye yeye alifufua Lazaro. Yesu yeye ambaye aliwaponya vipofu. Sasa sisi tushindwe kwa namna ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Mungu mweza yote Bwana. Nilikataa hiyo hali. Nilianza kushughulika na ufahamu wangu mwenyewe binafsi. Mazingira hayakukuruhusu. Mazingira yalikuwa magumu. Sikupata ada kusoma. Sikupata mahitaji. Sikupata matumaini ya maneno ya kutiwa moyo. Ni heri upambane na adui unayemfahamu kuliko rafiki anayekurudisha nyuma. Anayekuchekea, anayekufurahisha lakini hakuletei manufaa. Bwana Yesu sana. Hata hivyo, ambatana na marafiki ambao, chunguza marafiki hao wana mtizamo gani katika maisha yako, wana mchango gani katika ufahamu wako, wanakuletea kitu gani, wanakutamkia maneno gani, wanakuletea picha ya namna gani katika maisha yako. Je, yanakuletea picha kushindwa? Ambatana na mtu ambaye anakuonyesha matumaini. Ambatana na mtu ambaye anakuonyesha matumaini ya kwamba kila jambo linawezekana. Kuna washauri wengine sio wazuri. Kuna marafiki wengine sio wazuri. Kuna marafiki wengine wanatakiwa useme yatosha. Tukutane kwenye barabarani, tukutane kwenye maeneo yale ambayo utanipungia mkono na mimi nakupungia. Ambayo tutasema Bwana tafadhali naomba nikuone, aombe appointment. Aombe namba yako ya simu. Kwa sababu gani? Mtizamo wako wewe si mtizamo wako wewe. Yeye. Baada ya kuona matokeo sasa watakujia. Tunaweza tukakuona. Tunaomba tuombe appointment. Tunaomba mheshimiwa tuombe tuonane. Na kuomba una nafasi lini tuonane? Jumapili unaweza kupata nafasi tuonane? Na wewe unasema nitaangalia kwenye ratiba yangu nione kama kuna nafasi tunaweza tukazungumza. Kwa sababu ulishughulikia jambo la mtizamo. Bwana Yesu sana. Usijione mnyonge mnyonge. Wewe umembeba Yesu mweza wa yote. Umembeba Mungu muweza wa yote. Bwana Yesu sana. Nirudi kwenye maeneo hata ya familia za kawaida, wale tuliooa. Hakikisha baba ambaye ni kichwa cha nyumba unamtengeneza mke wako au na mtizamo ambao wewe unao kama baba. Na wewe kichwa, kama mtizamo wako baba hakijaa vizuri, jitengeneze sasa, anza sasa. Kama umeitwa kichwa cha familia, kichwa kama kina injini yake ni mbovu, basi ishughulikie. Naelewa watu wa Mungu? Namshukuru Mungu. Nimepewa eneo kidogo kuwa mwalimu kwa sehemu uchumba na nyumba na ndoa. Mungu anisaidie na mzigo. Na huo mzigo ukaisaidia jamii inayonizunguka. Anitumie kama pendavyo. Bwana Yesu sana. Kwa sababu eneo hilo kuna maeneo mengi sana ambayo ibilisi amepata nafasi. Kumbuka kwenye ndoa ndiko kunakoanza kila aina ya familia, kila aina ya kanisa, kila aina ya viongozi, kila aina ya jamii inayotuzunguka kwenye mitaani. Bwana Yesu sana. Ndoa zetu zikipona, tumeiponya jamii nzima na nchi kwa ujumla na kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu sana. Watu wa Mungu, kwa haya ambayo tumejifunza leo machache, naomba tusimame.